Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Karibu sana wewe ambao unanitazama, ni Pastor George Kefa kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai, Nairobi, Kenya. Tunashukuru Mungu kwa mbali ametutoa na mbali tumefika. Wacha sifa na utukufu zikamrudie, na hata wewe kujaliwa kuona hii kipindi, maana ni kipindi ambaye ni cha ukombozi wa Yesu Kristo. Na najua kwamba yale ambayo unaipitia, Yesu anaenda kukuweka huru. Baada ya hili neno nitakuombea na maisha yako haitakuwa vile ilivyo, maana tumetumwa kama watumishi wa Mungu ili tukaharibu kazi ya shetani na kuachilia watu wake huru. Na hiyo ndio Yesu alituita na tukaitika. Kwa hivyo karibu sana tunapoenda kusoma neno la Mungu kwa Isaya 42 ule mstari wa 22. Biblia inasema, but this is a people plundered and looted, all of them trapped in pits or hidden away in prison. They have become plunder with no one to rescue them. They have been made loot with no one to say send them back. Biblia inasema hawa ni watu walioibiwa na wakaporwa. Ni watu ambaye wako katika mashimo. Inaweza kuwa na wewe umeibiwa, umeporwa na uko katika shimo la mateso na magonjwa na taabu, hauna tumaini. Lakini leo Yesu Kristo amenituma ili niongee na hiyo hali na nikemee hiyo roho ambaye imekuweka katika hiyo taabu. Biblia inasema katika John 10:10, shetani alikuja kuiba, kuua na kuangamiza. Na shetani ndiye anaiba watu, anaweka katika magereza ya mateso, anawaibia nyota zao, anawaibia destiny zao, anawaibia maisha yao. Na Biblia inasema hawa ni watu walioibiwa na wakaporwa. Yaani unaweza kuwa wewe ni tajiri lakini umeibiwa kila kitu ulimwengu wa kiroho. Wewe uko na ndoa lakini ndoa yako iliibiwa, hauolewi, hata ukipata mchumba hakuna vile una nini? Mnakaa naye anaenda. Wewe ni mtu ambao umeibiwa afya yako. Usiku na mchana imekuwa ni kilio, hospitali kila wakati. Wewe ni mtu ambaye haulali usiku, unanyongwa, unakulishwa, haulali kwa kitanda yako. Ni kama mtoto mwingine alikuja Disemba wakati shule zimefungwa. Yeye aliniambia kwamba yeye halali usiku, akilala kwa kitanda anajipata chini, na amekuwa na shida mingi. Na kuna watu ambao usiku wanakimbizwa, wanatolewa kiroho, wanaishi katika mateso. Watu ambaye wamebadilishiwa maisha, wamewekewa kitu kingine. Maana shetani anapoingia ama mapepo inapoingia ndani ya mtu, inaanza kubadilisha hali ya ule mtu. Kama ni mapepo ya umasikini, ule mtu ambaye zimeingia ndani yake, hata kama alikuwa na vitu zinaporwa zote. Unaona vitu zimeanza tu, hata kazi inaisha, mara ameanza kuuza shamba yake, ameuza gari yake, ameuza vitu zake alikuwa anategemea, anarudi, sio kuendelea, anaendelea kurudi mpaka anakuwa masikini. Hata wengine wale ambao walikuwa mjini unapata kwamba wametoka, hata nyumba ameshindwa kulipa, maana mtu huyu ameibiwa na ameporwa. Na ni mtu ambaye alikuwa tajiri, ni mtu alikuwa na vitu, maana zile mapepo za umasikini ziliingia zikaanza kubadilisha maisha yake. Na hivyo na mapepo za magonjwa zinapoingia, inategemea ni magonjwa. Kuna magonjwa, mashambulizi ya magonjwa, wanakuja na magonjwa kila aina. Unapata mtu ako na magonjwa karibu ya 10 na anateseka. Akienda hospitali anaponywa hii, kesho yake anaambiwa ni malaria, ni typhoid, ni pressure, ni magonjwa ya kila aina. Ni mtu ameporwa afya yake, amewekewa kitu kingine ya magonjwa. Na hivyo hata ndoa unapata shida hivyo hivyo hivyo, watoto ndio yao.
So maisha unapowekwa gereza na shetani, gereza ambaye inayeletwa na wachawi, maana roho ya uchawi inaposukumwa inaanza kuharibu maisha yako. Kama ni uganga hivyo hivyo, kama ni madhabahu ni hivyo hivyo. Roho zote zinayetumwa katika maisha yako zinakukamata. Hii gereza inaongelewa ni gereza ulimwengu wa kiroho, maana watu hufungwa ulimwengu wa kiroho, alafu ulimwengu wa kimwili ndiyo mambo haya yanaanza kutendeka. Unaona mtu amenyauka, unaona mtu vitu zake zimeharibika, unaona mtu hata amekuwa wazimu, maana ulimwengu wake wa kiroho yeye ako gerezani. Ulimwengu wake wa kiroho ni gereza ya magonjwa, ni gereza ya divorce, ni gereza ya umasikini, ni gereza ya shida za kila aina. Kwa hivyo Biblia imesema, tutaweza rudia tena vile Biblia inasema, but this is a people plundered and looted, all of them trapped in pits or hidden away in prison. They have become plunders with no one to rescue them. They have been made loot with no one to say send them back. Lakini nashukuru kwa sababu Mungu ametutuma ili tukufungue na tukuachilie huru. Maana hiyo ndiyo kazi ambayo tumetumwa ili tukemee hizo maroho ziachilie maisha yako. Haijalishi vile umefika mwisho, unaweza regeshewa maisha. Katika Joeli 2:25 Biblia inasema ile miaka ambayo imekulwa na mandumandu tununtu, hiyo miaka utaregeshewa. Kuna urejesho wa maisha, kuna uregesho wako. Ile nyota iliibiwa uregeshewe, ndoa iliyoibiwa uregeshewe, afya iliyoibiwa uregeshewe, chochote ambao waliharibu uregeshewe na uanze kuishi maisha yako ambaye Mungu alikuumbia. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni uganga, ni marogani zilizotuma katika maisha yako. Hakuna roho ambaye iliyo na uwezo juu ya nguvu za Mungu. Shetani huwa ni kiumbe na Mungu ni muumba. Na tunapomtegemea Mungu, yeye hutukomboa na kutuweka huru. Haijalishi vile wamefanya, haijalishi vile wamebadilisha maisha yako. Nimeona mtu aliyekuwa wazimu, nimemwombea amepona. Nimeona mtu aliyekuwa na kansa amepona. Nimeona mtu ambaye alikuwa na kazi kubwa akafanywa masikini, na kisha Mungu anamregeshea maisha yake, anaanza kuinuka tena. Nimeona watu wakibadilishiwa maisha kwa sababu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu acha tuacha, Mungu ako pamoja na sisi. Unapomwamini Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo, hakuna jina lingine tuliyopatiwa, ni jina la Kristo ndiyo linang'oa na kuharibu kila roho ambayo iliyotumwa katika maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo, ujumbe huu ni wako ili ukapate kufunguliwa, uwekwe huru. Na ni Yesu Kristo anayeweka huru, na umtumainie na uendelee kumwishia ili shetani asipate nafasi katika maisha yako. Waganga hawezi kukusaidia, mganga ni shetani. Mchawi amekuroga, unakimbilia mganga. Mganga hawezi kukusaidia, mganga ni shetani. Yeye atakufunga zaidi. Kimbilia Mungu. Watumishi wa Mungu wameinuliwa ili kukuombea na kuweka huru. Kwa hivyo nataka nikuombee na Mungu atakuweka huru. Kwa hiyo inamisha uso wako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama yule ambaye anayenitazama na mkabidhi mkono mwako. Ninaachilia damu kuharibu kila ufalme wa giza kinyume cha maisha yake. Hiyo kifungo ambayo amewekwa, hiyo shimo ambayo amewekwa ya utelezi. Naachilia damu ya Yesu Kristo. Nyinyi mapepo za umasikini, mapepo za magonjwa, laana zote na mapepo zinayobadilishia watu maisha, ninawakemea katika jina la Yesu. Achilia huyu mama, mzee, kijana, mtoto. Achilia hiyo kazi, achilia biashara, achilia maisha ya watu. Kila mipango yote umepanga shetani, roho ya uganga na uchawi, mapepo za kila aina na madhabahu za ukoo, ninawakemea katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu Kristo kuvunja kila nila uganga na uchawi, mapepo zinayotesa watu, mapepo zinayeweka watu gerezani, ninazikemea katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba damu yako ishia watu wako, inawafungua ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili. Na achilia urejesho wa nyota zao, na achilia urejesho wa afya zao, na achilia urejesho wa kazi, na achilia financial breakthrough, na achilia amani, na achilia urejesho wa ndoa, na achilia amani ya ndoa. Yesu, wabariki na ukawafungue, mkono wako kawe juu yao. Asante Yesu kuwatendea, asante kuwafungua. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki, tutaonana nyakati zingine. Shalom, shalom.